Wow, guys, Pastor Kanyari have delivered what he promised. I hope you can see, watu wangu. Saizi najua tu mko na crew. After the death of Betty Bayo, Pastor Kanyari alipromise watoto wenye alikuwa amezaa na Betty Bayo, akawa promise kuwa hata kama hajakuwa akikaa nao at this time, yeye anataka akae na wao and to take the full care of them, okay? And watu wengi walijiuliza maswali cause kitu ya kwanza, au watoto huwa wanaenda tu kuvisit baba yao, anawapeleka out, lakini hajaishi na wao. Alafu pia tabia zake, watu walikuwa wanashindwa, ai, huyu tabia zake kweli ataweza kulea hawa watoto? But Pastor Kanyari alipromise kuwa ata take a good care. Hapa naona kakitu akimi na venye naogopa kuona tu vitu, naogopa kasiniume we, hata sijui ni nini. Mungu wangu. Hmm. So poleni guys, poleni sana. So watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi like huu mwanaume ataweza aje? And on the other side, remember Betty Bayo alikuwa ameoleka na mwanaume mwingine anaitwa Tash, na Tash alikuwa sana amempenda Betty Bayo na pia watoto walimpenda. So Pastor Kanyari alipromise watoto akawaambia kuwa yeye atawanunulia nyumba, and akasema kuwa kuna nyumba yenye alikuwa ameona and the house is worthy 90 million Kenyan shillings, watu wangu. So hiyo nyumba yenye mmeona hapo, that's the house Pastor Kanyari have bought for the kids. Or guys, ni vizuri at least amepromise, lakini sasa sijui kama wale watoto wataenda kukaa kule kwa ile nyumba. I know it can't be easy. It's very difficult cause washazoea life ingine. Sasa kusema tena waende wakae pale na pia kuna mtu mwenye anawatekia care, inaweza kuwa ni ngumu, but I hope au watoto watakuja kwenda juu nilisikia ile nyumba yenye Betty Bayo alikuwa anaishi ilikuwa ya kukodisha. So I hope Tash ataacha tu hao watoto waende waishi kwa nyumba yenye baba yao amewanunulia yenye hawatakuwa wanalipa. And the house is very big guys, very beautiful. I hope mmeiona. And hao watoto wataenjoy, but guys, we sometimes nasemanga unaweza kuwa na kila kitu but you do not enjoy because hao watoto maybe furaha yao ilikuwa ni mama yao, so hata wakiwa pale na hawana the love of the mother, na pia ule baba mwingine that is Tash huwa anafanya kazi America. That means huyo mwanaume at some point, hata kama tumekuwa tukimuona sana hapa Kenya, at some point he will leave. It's either he live with the kids ama aache watoto hapa nyumbani. Mambo ni mawili. So in some extent itabidi Pastor Kanyari akuwe anaangalia wale watoto cause watoto hawawezi achwa hivyo na hawawezi achiwa mfanyikazi hivyo. They need that care, they need that love, they need someone who is very close to them. But Pastor Kanyari amesema kuwa hata kama amewanunulia hiyo nyumba, amewanunulia nyumba, lakini yeye mwenyewe anataka aendelee kuishi Kayole. Anasema huko ndio roho yake iko, huko ndio anataka kukaa Kayole, okay? Lakini watoto wake amewanunulia a very beautiful house, a very very beautiful house. At least ametimiza, watu wangu, after all those months, hata karibu watu walikuwa wamesahau, at least ametimiza. So it seems he love the kids. Mm? At least he have shown anapenda watoto wake and that is good. And guys, acheni niwaambie watu huku nje wako na pesa. Mm. Unasikia Pastor Kanyari amesema hiyo nyumba ni ya 90 million, but bahati mbaya hiyo nyumba nimeona imepostiwa mahali this exactly, and I think it's that house exactly like that house. Unajua inauzwa 65 na saa hizo huyo ni broker mwenye ameipost hapo, broker ndio ameipost na 65 million, okay? That means Pastor Kanyari ile nyumba anaweza kuwa maybe ameipata na about 40 To 40 to 45 million, I guess. I guess inawezekana we, lakini watu wangu, pesa ni mzuri, pesa ni mzuri. Yani tu unakaa tu hivi unasema, una promise watoto, aki walai nitawanunulia. Mama yenu amewaacha, lakini mimi sitaki muendelee tu kukaa kwa ile, I promise you nitawanunulia nyumba. Oh my God, tubariki na pesa. Hey, Mungu atupatie, Mungu atupatie hela watu wangu. Mm? Because money is it's when you have money, my friend, it's not everything, lakini yani pesa ni mzuri. Imagine saizi ni nyamaze tu hivi niseme I need a house. Mm. Nyumba. Ninyamaze tu hivi, I need a car, gari. Eh? You know guys, lakini on the other side hata kama tunasemanga ati Pastor Kanyari amenini like huwa anacon watu na 3 na 310, that man really works hard. Achani niwaambie, sometimes nasemanga, unaona hata kuibia watu, I don't encourage watu waibiwe, but nasemanga hata kuibia watu ni kazi, watu wangu, ni kazi, it's not easy, eh? Ati ukuja pale useme, "Ah, leo nataka mpande mbegu ya 310 watu wangu, na mtaponywa, Mungu atawaponya, na mtapewa magari, mtapewa manyumba, Bwana asifiwe." Yeah. Imagine guys, it's not easy. It's hata mimi mwenyewe niko hapa, mi niko hapa, my people, siwezi, ni ngumu. Mm? Niambie, tell me, yaani umekaa pale mbele ya watu na unaweza kuwadanganya, eh? Unaambia pandeni mbegu ya 310 mtaona mambo makubwa, eh? Hizo ndoto zenye unapatanga they will come to reality, eh? Unachukua pale maji unaweka rangi, unawaambia, unaona hii maji imebadilika, eh? The water have changed the color because God have done it. Hey. Na kwa akili yako hapa unajua akili yako kweli kabisa hapa nyuma unajua ni uongo. It's not easy. Huyu mwanaume, he have really, really worked hard and big up, big up mzee. Si rahisi kuibia watu hiyo miaka yote, it's not easy. But anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. The best thing ni ati he had given what he promised to his kids. Mm. So mambo ni mengi, wakati ni mchache. So tuseme nini? Congratulations to Pastor Kanyari and his children, that is aka kasichana kanaitwa Sky na Dani. Anyway guys, nawapenda sana. See you in the next video. Much love.